Wajumbe wa ALAT mkoa wa Rukwa wamefanya ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, ukiwemo mradi mpya wa ujenzi ya ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri hiyo, mradi ambao utagharimu zaidi ya bilioni 2 kwa utekelezaji wake.
Serikali kuu imetuletea shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu, na mradi huu kama mnavyouona kwa sasa hii ni phase 1 ya mradi mzima. Phase 2 ni finishing, lakini kwa sasa tunaelekea mwisho wa phase 1, tunategemea mpaka tarehe 30 mwezi wa 7 phase 1 itakuwa imekamilika. Mradi wetu, jengo hili ni la ghorofa moja kama mnavyoliona.
Ambao mmekaa hapa, tumeona mabadiliko na usimamizi ambao mmeufanya. La pili, tuwapongeze kwa usimamizi mzuri, lakini kama walivyosema wenzangu, kubwa tuongeze spidi kwa sababu.
Ofisi zetu ziko scattered sana, kwa wananchi wanapotaka kuja kupata huduma wanapata shida mpaka wafike hapo waelekeze, waende sehemu nyingine wafanye nini. Lakini kubwa zaidi basi yale maeneo ambayo tunadhani ni ya muhimu sana, hata kama tunaweza tusimalize, lakini yale maeneo ya muhimu sana ni vizuri yakazingatiwa baada ya kuwa mmemaliza hii awamu hii ya kwanza. Kwenye finishing kule muangalie maeneo ambayo ni ya muhimu sana. Mnaona tunapata shida ya kwenda kuwazima kumbi za watu kila siku. Sasa hilo pia mnaweza mkalitazama kwamba basi eneo kwa baraza lililopita pengine na linalokuja, basi tutaendelea kuwazima hivyo, lakini tunatarajia sana kwenye baraza lingine kama ni la mwezi wa 10 wangapi, basi walau tuweze kulitumia hili jengo, itapendeza sana. Otherwise tuendelee kukupongeza mkurugenzi na timu yako kwa namna ambavyo mnaendelea kusimamia, kwa sababu hii ni force account. Sasa na force account ukiona mmoja ana delay, maana yake mwingine hawezi kwenda. Sasa tunaamini kwamba sasa kwa umoja wenu ndio maana tunaona jengo linakwenda. Mimi nadhani.